Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, katika kijiji cha Mavemba mkoa wa Njombe kumetokea na tukio la kimbunga ambalo limekuwa ni tukio la tofauti sana katika kijiji hicho. Kimeleta taharuki katika kijiji hicho na watu wote kushangazwa na tukio hilo, kwa maana ni kwamba ni tukio ambalo halijawahi tokea na ni tukio ambalo limeambatana na madhara pamoja na kuezuliwa kwa paa za nyumba, lakini pia na kubomolewa kwa baadhi ya nyumba za watu. Mtazamaji wetu wa Master TZ, tumeenda moja kwa moja katika kijiji hicho na kwenda kukutana na watu waliopata janga hilo la kuezuliwa na nyumba pamoja na kubomolewa na nyumba hizi. Endelea kuwa nasi mtazamaji wetu.
Yaani kama hapa nimekula hasara kila kitu, kuanzia matofali, yani hapa kila kitu.
Na kuna athari yote imetokea kwa nyie binadamu tofauti na vifaa ambavyo vilikuwepo ndani?
Una maana kama watoto hapa hawakuwepo wengine, una maana mtoto mwingine kwenye ng'ombe. Alibakia mtoto mdogo tu alikuwa na kipande.
Kwa maana hiyo hamna mtu yote aliyeathirika.
Hamna.
Kwa majina naitwa Sirion Samuel Sigala. Nilikuwa kwenye maeneo ya nyumbani pangu, huyu aliyebomolewa na nyumba ni dada yangu. Sasa ni kimbunga kilifika tu, yani ghafla ghafla, yani sio cha mvua. Yani nikawa nasikia kwamba nyumba zinalia gungu gungu gungu. Ha? Kushituka wenzangu wale kunishtua na kuja hapa, ndio madhara haya yaliyotokea kuja kumuona dada yangu.
Kimbunga kimewahi tokea kipindi cha nyuma au ni mara ngapi?
Hajawahi tokea nyumbani kwetu huku, ni awamu ya kwanza.
Kitu gani ambacho kimewahi tokea kabla ya kimbunga?
Yani miporomoko ya tulikuwa na hiyo miporomoko kwa mashamba.
Poleni sana kwa ajili ya tukio.
Asante sana.
Vipi ulivyosikia tukio kutokea, kitu gani cha kwanza ukakifanya?
Cha kufanya sikufanya lolote, basi mshangao ndio nimebaki nao.
Sasa watu wakawa wanakimbizana, nikamwambia nyie tulieni, inayotokea janga msio mnakimbia kimbia ovyo. Kumbe wakawa wananiambia kwamba kuna ndugu yetu jirani nyumba zake zimezuka. Aha, nikamwambia sasa msitawanyike ovyo ovyo. Ila kweli ili janga iliyotokea, mimi na mwaka mmoja hapa, kweli hili janga la kwanza kabisa mimi kuona tukio kama hili.
TZ Online TV bado tunaendelea na kuchukua taarifa inayohusiana na ambalo limetokea siku ya leo, tukio la kimbunga cha ajabu na cha tofauti sana. Na hapa tuko kwa mwanga mwingine tena wa pili. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Kwa majina unaitwa nani?
Gidon Shengula.
Gidon Shengula. Pole sana.
Nimeshapoa.
Vipi, tuambie tukio lilivyotokea ilikuwaje kwanza?
Kimbunga kimekuja kimetoa bati. Na hapo kimetokea sielewi.
Uelewi.
Mvua.
Mvua. Kwa maana kilichosababisha kimbunga ni ilikuwa ni mvua.
Inamaanisha ni mvua.
Mvua. Muda huo kimbunga kinatokea, wewe ulikuwa mazingira gani?
Hatukuwepo hapa, tulikuwa kule nani kijiweni hapa.
Nyumba zilikuwa zimefungwa.
Zilikuwa zimefungwa.
Okay, sawa. Madhara gani ambayo umeyapata kutokana na kimbunga hicho leo?
Madhara yenyewe ndo haya. Maanake nyumba imebomolewa, bati zimetoka, kila kitu, na mule vyombo vilikuwemo. Unavyoona vyombo vipo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo nyumba maanake kulikuwa na bati limezuliwa, liko wapi sasa mzee wangu?
Bati lipo hapa mbele, limetoka, limetembea juu juu.
Limetembea juu. Hebu twende tu. Ndio ile kama unavyoona. Lakini pia mambo kama ndo yametokea. Tuangalie kamera kule huko. Hiyo huko mzee.
Sasa hapa manake serikali ni sisi ni watu wake muda wote. Serikali kukusaidia manake je, manake muda wote nilikuwa wakufa. Lakini hatukuwepo.
Sawa.
Imenyanyuka kwenye nyumba. Serikali naomba kunisaidia. Mnavyoona mabati yamepasuka pasuka nini.
Sawa sawa. Na vipi ile tukio limewahi tokea kabla?
Tukio lenyewe
Limewahi tokea kabla ya siku ya leo?
Hamna.
Haijawahi. Yaani hata miaka ya nyuma huko.
Hamna. Tulikuwa tunasikia sehemu zingine, sehemu zingine, sehemu zingine.
Basi nikukumbushe tu kama ulikuwa huja subscribe kupitia Master TZ, basi bonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.